Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado amezidi kuwa mengi kweli kweli kwenye hii video ya Zuchu bwana akiwa anarushiwa machupa matakataka kibao kwenye stage na mashabiki kutokea Mbeya kwenye Wasafi Festival siku ya jana, kitu ambacho kimefanya watu wengi kweli kweli kuweza kulalamika. Wengine wakadai kwamba kuna interview ambayo Zuchu aliweza kuifanya airport kule Mbeya siku ya juzi nadhani kipindi anaingia Mbeya kama sio jana, na kusema kwamba watu wa Mbeya wanafujo sana, kwa hivyo waache, kitu ambacho watu wanasema hiyo interview ndio iliyomponza. Ndio maana watu wa Mbeya wameamua sasa kumuonesha kwamba kweli wao wanafujo. Nadhani kabla ya yote tuangalie hiyo video.
Wauni! Kwa nini mnarusha vitu juu ya stage sasa? Ukorofi wao huko. Kwa nini mrushe vitu juu ya stage? Kwa nini mrushe vitu juu ya stage yani? Wauni! Kwa nini mnarusha vitu juu ya stage sasa? Ukorofi wao huko. Kwa nini mrushe vitu juu ya stage? Kwa nini mrushe vitu juu ya stage yani?
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema Mbeya wanavuta bangi aisee, bila shaka. Sasa Zuchu anataka apigane au? Anasema kwamba ila aliwakosea nini jamani? Kwa sababu kwamba sema hii haichukui nafasi ya daktari. Huyu hapa anasemaje huyu? Anasema washamba tu, unaishi Mbeya unajikuta uko wapi sijui, wamepauka wenyewe. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu msanii hana nyota kabisa. Kwa sababu kwamba comment unaoitafuta shuka chini hapo. Kwa sababu kwamba uko single na unaoga usiku wa nini wewe nawa miguu lale. Huyu akaja akasema pia kwamba ndo vibe lao usikute. Kwa sababu kwamba Mbeya hawapendi dharau. Kwa sababu kwamba ila Mbeya, kwa sababu kwamba isee hii ni mbaya. Kwa sababu kwamba yani kuna watu amani kwao ni kama mkosi. Sasa ndo nini hicho? Mnatupa makopo machupa ya nini? Huyu akaja akasema pia kwamba unawaimbia wahuni nauli yake unakula lakini siendi. Unategemea utoke salama. Huyu akasema kwamba kwa nini ndio mwanzo wa ugomvi? Kwani nini ndio mwanzo wa ugomvi? Huyu akasema kwamba hakuna Mwaisa mshamba. Kwa sababu kwamba huenda hujamtaja mama. Huyu akaja akasema kwa sababu hajaenda na mimi mkalimani wake. Kwa sababu kwamba yote kwa yote ila sio sawa walivyomfanyia. Kwa sababu kwamba isee huu ni ushenzi sana. Kwa sababu kwamba mtu umeita watu wahuni ndo wanaonesha uhuni wao. Huyu akasema kwamba beta kiherehere eti wahuni. Huyu akasema kwamba kila mkipanda kwa masteji mnasigia CCM tu. Wanaojitambua mtapigwa makopo sana, mnaacha kutoa burudani, nyie mnafanya kampeni. Huyu akaja akasema Wanyakyusa mmeamua kutudhalilisha hivyo mbwa nyie. Kwa sababu kwamba shida ya Mbeya uhuni mwingi, kwa hivyo wanapishana fikra tu hapo, Kwamba hapo wana kwao hiyo ni mizuka imepanda. Zuchu katafasiri vibaya, alafu alipaswa awape nafasi awaulize, jibu angelipata ndo angeona ka watu wake wanampenda huko Mbeya, ila nako sasa kashajipata basi kana zira zira hovyo. Okay, huyu akaja akasema pia kwamba angeendelea na show waliporusha moja wasingerusha zaidi. Tatizo akaanza kuwadindia wahuni kwao, ila watu wa Mbeya wameonesha utovu wa nidhamu big time. Yakasema kwamba background noise anapambana. Huyu akaja akasema pia kwamba safi sana hadi wasanii wajue na wajibu wao kuipambania jamii na sio CCM kila kitu. Kwa sababu kwamba bado wana hasira na ile nyimbo ya chapati. Kwa sababu kwamba sema kina Mwaisa nao wana kaushamba fulani hivi. Kwa sababu kwamba pigeni uzio kwa umbali kati ya stage na mashabiki, watu hawaaminiki, akili zimeshapinda siku hizi. Utakuta punguzeni mapenzi na mashabiki. Akaja sasa pia kwamba Onesimo yuko wapi? Huyu akaja akasema kwamba unavozungumzia wa Islandi unazungumzia dunia nyingine. Tuna manyambumbu na wanaoweza kuleta ukulanina na ungebaki uone unyama. Du, kasa kwamba hana kitu siku hizi, watu wameshamchoka bwana, hana radha tena ya kuwa msanii. Au akaja akasema oya, Mbeya sio Dar es Salaam, safi aisee. Kwa sababu kwamba hawa waisa wajinga sana, kwa sababu kwamba ila washamba sana hawa jamaa. Kwa sababu kwamba kwa hiyo watu wameamua kurudi nyumbani bila viatu. Kwa sababu kwamba watu machawa wa CCM wamechoka. Kwa sababu kwamba hapo mimi ninge jiokotea yeboyebo zangu za kuogea. Kwa sababu kwamba Mbeya mna dhambi sana nyie. Nitawapididi tu. Huyu akaja akasema kwamba Wanyakyusa hawajazoea usanii. Kwa sababu kwamba ni huzuni kwa kweli. Kwa sababu kwamba nimejikuta na furahi tu baada ya kuona hii posti. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Zuu hakuperform Mbeya. Kwa sababu kwamba washamba sana huko Mbeya. Ingekuwa wanaume kweli wamekamilika, si wangekuwa wanapigania haki zao. Uoga umewajaa mpaka makalioni. Sasa mnamrushia Zuchu mawe jukwani, ndio kawafanya nini? Maisha magumu. Kwamba ndio kawafanya nyie muwe na maisha magumu. Kwa sababu kwamba leo nimeshuhudia kipofu analipishwa hela ya kumuona daktari. Huyu akaja akasema kwamba mbona sielewi shida nini wazee. Na huyu akaja akasema pia kwamba watu wa maana kabisa Mbeya. Kwa sababu kwamba nataka watu wazima waimbe nyimbo za chekechea, atoke tu akajitafakari. Kwa sababu kwamba ndio shida wanamuziki wajichanganya kujichanganya kwenye siasa, inabidi wote tuwe tunawafanyia hivi. Je, umefanya seksi sio salama? Usihofie tena kuambukizwa HIV na magonjwa ya zinaa ndani ya masaa 72. Kwa sababu kwamba waache uchawa hawa wasanii na sisi wananchi tumeamua kuwakataa. Kwa sababu kwamba Green City is my hood. Kwa sababu kwamba bado machawa kupigwa mawe. Kwa sababu kwamba ila ya maisha jamani. So ndo hivyo, subscribe kwa taarifa nyingi.